Na mtazamaji wa Mpenja TV, ikiwa macho, masikio, hisia na kila kinachozungumzwa mtaani kinautazama mchezo wa Mzizima Dabi baina ya matajiri wa Dar es Salaam Azam FC ambao watakuwa nyumbani uwanja wao pale wa Azam kwa maana ya Azam Complex Chamazi kuwakaribisha mabingwa watetezi Simba Sports Club ambao wanahitaji kutetea ubingwa wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 5 mfululizo. Si jambo rahisi pengine kama ambavyo inazungumzwa, lakini kama ambavyo umesikia mnyama anasema anazihitaji alama tatu. Wapo wale ambao wenye timu zao, wapo wale wenye Simba yao, wapo wale pia wenye Azam yao, lakini leo mimi ninaye Issa Azam Mnyama. Umeelewa hiyo eh? Issa Azam Mnyama. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo, na hapa mwamba mwenyewe mnyama Issa Azam Mnyama. Shwari?
Nashukuru Mungu sana.
Kwa nini kwanza ni Issa Azam Mnyama?
Kwa sababu ni kijana wa Simba, mtoto wa Simba, niliopewa makali na umaridadi na umahiri na ujasiri wa hali ya juu na watu wa Simba. Nimezaliwa ndani ya Simba, nimekulia Simba, na hata ukiona mtu yote mjini ana nguvu, ana followers wengi, anatamba sana, sijui huyu mtu ni mnyama. Tajiri, hujue huyu mtu ni Simba. Ila tu riziki na njaa zinamfanya aende sehemu nyingine.
Sasa Issa Azam Simba, wewe ukijiona ni mpenzi wa Simba, ni shabiki wa Simba ama ni Azam?
Kuna vitu viwili hapa. Kitu cha kwanza nilifatwa official kabisa na watu wa Azam, na nikafuata radhi za wazee wa Simba kwamba niende nikaisaidia Azam wapate mashabiki, kwa sababu Azam inalipa kodi za wageni. Ukizungumzia makocha, wachezaji, inalipa payment bila matatizo yoyote, inatoa mishahara bila shida yoyote. Kwa Issa tunakuomba uje utusaidie tupate mashabiki. Na umeona misimu yote mimi nikiwa pale Azam iko vizuri. Msimu ambao mimi pale sipo, Azam imeshuka sana, imedrop, yani iko kwenye hatihati ya kushuka daraja au kuwa nafasi ya mwisho. Kwa sababu mimi sipo pale, na kweli nilikuwa napewa mipango ya mpira, napewa nguvu na watu wa Simba kwamba tunafanyeje, fanyeje. Tumebeba sana Azam. Na mimi kurudi Simba ni kama backup. Backup ni kwa ajili ya ukiwa sehemu aidha unaongea au unataka kupigwa, Simba atakusaidia. Lakini ukiwa Azam kama unataka kupigwa utapigwa tu. Kwa sababu kwanza hawana watu. Na upande ulisema si upande matajiri ni uongo. Timu ya Simba ndio matajiri. Matajiri wa Simba wana mtaji wa watu. Jambo lao lolote Simba wakilihitaji wana uwezo kufanya muda wowote kwa sababu wana watu. Ndio timu ina mashabiki wengi. Ndio timu ina uwezo kujaza uwanja kwa wakati muda wowote saa yoyote. Kwa uwanja wa Chamazi ni mdogo sana. Hapa nimepokea simu nyingi hapa za watu wangu wanataka kuja uwanjani. Nawaambia kwa ramani ya Chamazi ilivyo, bora mkae mwangalie TV, Azam TV. Mkalipia Azam TV huko na TV yenu Mpenja hii Azam TV, mtawachangia Azam TV muangalie, kwa sababu uwanja wa Azam ni mdogo sana, utachoka bure. Kwa sahani pale Simba mngejaa wengi. Kwa hiyo kwa washabiki wa Simba labda tuwaombe labda mechi ya mwisho, lakini kwa uwanja ule pale mdogo sana. Kama tunakwenda kwa heshima za TFF na sheria za soka. Kwa sisi kama Simba tunawaambia hakuna kipindi kibaya kama hichi. Simba ana njaa kubwa sana.
Sio wakati wa kukutana na mnyama.
Katika wakati ambao hutaki kukutana na mnyama na wakati huu. Na nadhani hata FA wenzetu tumwambia uwanja wachague wenyewe. Kabisa. Uwanja wachague wenyewe. Ligi atapigwa atake asitake. Kwa hiyo tuambie tu Azamu wana muda mbaya sana. Kwa hali yao waliokuwa nayo, pointi zao, game zao na uchezaji wao wa mpira na timu yao kuwa haina uhalisia wa kisoka, hawawezi kujitoa sana kabisa. Ndio maana unaambiwa kabisa ukitaka kujua soka linaelekea wapi au ujue wewe ni mtu gani, namba ngapi. Leo tumepost leo kwamba Simba hapa Al Ahly wa kwanza tumeposti hapa leo, ukiingia hapo umeona Simba ni ya 14 kiubora. Hapa tena ya 56 Na Mungu ni 56. Lakini bahati mbaya nzuri hakuna Azamu wala Yanga. Bahati mbaya nzuri.
Hiyo unatupa exclusive.
Hizi ni za ndani sasa, ubora wa soka la Afrika. Al Ahly wako juu pale, Simba wako pale namba 14, Namungo timu ya waziri mkuu iko namba 56. Sio mbaya kwa sababu
Kwa hiyo ambao hawapo hapo hamshughuliki nao.
Azamu Yanga hapa hawapo. Tunawaambia kuiga sio dhambi. Kuwa Azam kuwa Yanga sio dhambi. Shida ukikataa Simba umekataa maisha.
Ukikataa Simba
Simba umekataa maisha. Leo naomba ofisini niweke bendera zangu kwa sababu nia yetu sisi kuanzia leo mji wote uwe mwekundu hadi ligi inavyoisha. Mji wote uwe mwekundu. Ndio klabu ya kwanza ina uwezo wa kusimamisha ikakupatia mshahara afu inakwambia wewe utaamua uende timu gani. Mnyama.
hatari.
Mnyama.
Kwa hiyo maana yake sasa pale Azam Complex pale mtakuwa kama mko nyumbani. Yaani Issa, yani wanataka kuniaminisha pale patakuwa kama nyumbani. Azam mwenyewe nao anajiona kama Simba, kila mtu awe Simba.
Cha kwanza kabisa ni kuwafanya rangi ya Azamu isionekane, labda bango za uwanjani. Yaani hautojua kama ni Azamu hapa ni kwao. Uwanja wote utakuwa mwekundu. Na hata kesho maji yao kesho ya swimming pool ni mekundu.
Yanabadilika kesho.
Yanabadilika maji. Alafu kama kawaida yetu, wazee wa joto, pumzi ya moto. Najua watu wanasema sio fine fine. South kuna baridi. Tulipiga moto kushtua vinyoleo. Wazee wa moto, pumzi ya moto. Kwa sababu uchawi ule. Uchawi bwana ni watu wa Yanga ndio walifukua live wakafukia kitu. Mpaka leo ukiambua Yanga walifikia nini hujui. Na hamna kesi kwa kitu ambacho hujakiona. Ila sisi tulipiga moto wazi. Moto ulikuwa wazi kwamba hapa kuna joto, hapa kuna baridi, tushtue vinyoleo kidogo.
Kuna baridi.
Puza moto. Na mliona game ilivyokuwa. Game ilikuwa tough kabisa. Orlando uliona kabisa walivyocheza. Kabisa, yani Simba kaka kwa swala la moto ndio shughuli yao.
Kwa hiyo Azam FC kesho wajue kwamba pumzi ya moto pale inaongozwa na nani kusogezwa pale.
Naam. Kesho jukumu lote anakabidhiwa Kibu Dennis, mtu wa kwanza.
Rastamani.
Rastaman, kwa sababu tumeambia keyboard yeye, tumeambia Kibu Dennis wakati msimu unaanza na katikati kidogo alikuwa na majeruhi, lakini mtu ambaye atakuwa anapanga mipango yote ni Johnny, Johnny, yes baba.
Kibudi.
Anawajua Azamu, tunajua wanalala wapi, tunajua mpango yao, tunajua wanafanya nini, tunajua wakoje, tunajua Azamu nani wanaomaliza nani, tunawajua. Timu ambayo imejaa Yanga watupu sisi haitusumbui. Tuna hasira kweli kweli. Yaani timu iliyojaa Yanga watupu sisi haitusumbui. Kabisa nakwambia. Tunapiga pale pale kwenye mshono. Klabu zima imejaa Yanga bana, sasa klabu hiyo. Tuna pale pale, yaani pale pale kuna mshono, tunapiga mshono. Hatuwezi kuacha. Kabisa nakwambia. Hatuachi kabisa.
Kwa hiyo hakuna namna ya kukwepa. Hey, Kibu, John Bocco wanaongoza pumzi.
Hapa katikati kuna mtu mmoja mimi napenda kumuita mti mkavu. Mti mkavu akiwa amekukosa huo mguu wake wa kulia anautupa. Kanuti!
Mti mkavu.
Hapa mti mkavu. Nyuma hapa ataamua yeye kama acheze namba 6, kama acheze namba ile ile Enonga Baka. Sasa hapa na Kennedy Juma hapa na Babu. Sio nimuonyeshe nani hapa? Na Kennedy Juma hapa na Babu. Si waanze nani?
Du. Formation hiyo.
Yaani na hapa na Kennedy Juma hapa na Babu, huku na Shabalala, huku na Kapombe.
Hatari.
Na Banda na Sako.
Hatari.
Mzamili Bwalya Lwanga.
Kila mtu fundi.
Hatari.
Yaani kila mtu fundi.
Simba hii tunahitaji, unachukua kombe unasikia raha. So kwa unajua sheria ya mpira. Mpira una one mistake. Ndio mpira ulivyo. Duniani kote ni one mistake. Aidha umesomea mpira, aidha mjomba wako, shangazi yako alikuwa mtu wa mpira kama si kwetu.
Ni watu wa mpira. Aiza baba yako mzazi alikuwa ni anapenda mpira na utapenda mpira. Mpira una one mistake. Sasa juzi mechi ya Dodoma na Yanga ilikuwa sio one mistake. Ilikuwa three mistake. Three mistake kwa sababu kipa ilipigwa. Kawaida mechi ya Liverpool dakika 90 na ngapi ile bao la mwisho la one mistake ilipigwa cross, mtu aka bahati mbaya mpira uligonga kwenye vidole, mtu akatia kamba. Hiyo ndio inaitwa one mistake. Sasa mechi ya Yanga na wenzetu Dodoma ile sio one mistake, ile ni three mistake au two mistake. Ukiutoa mpira hapa hapa hapa, inatakiwa mkono huu huu ndio urudishe. Sasa yeye one mistake one goal. Wa wa wa. Sababu angetoa hapa huu ungepangua. Sasa unatoaje hapa? Kwenye hivi. Sasa kesho kaa kwa kutulia. Aidha uwe nyumbani, uwe dukani, uwe sehemu gani. Azam TV sio na hapo yao ile. Lipia, kaa utulie hivi. Uangalie game.
Boli unapigwa.
Unaangalia game live. Acha mjomba wewe kesho. Pigwa pasi hapo, pasi sambusa. Pasi sambusa.
Yaani pile linamwagwa.
Hatari. Balaa.
Kwa hiyo ukifikiria hivi, ukijiangalia ulivyokuwa Azam kumekuwa mnyama, unajionea huruma kwa upande wa
Yaani kama ningekuwa niko Azam sasa. Kesho ni machela. Wewe sasa hivi unaona hivi Azam, hata mashabiki hamna. Kweli nimeamini kwanza, nimeamini nashukuru za Allah kwanza na nguvu, nashukuru Mungu. Nimeingia pale Azam na watu wangu, nimerudi Simba nimerudi na watu wangu. Watu wangu wote ambao warudi Simba nimerudi nao. Kwa nawashukuru sana, na kesho ni kwa mara ya kwanza nitakuwa kwenye picha ya Azam. Kwa hiyo wapenda picha, maswali, majibu ndani ya Azam. Lakini ni washauri tu Azam. Kipindi hichi kutana na Simba wamekosea.
Wasipeleke timu uwanjani au
Na kama na uwezo wakimbie.
wasilete timu.
Pale kule kuna Chamazi pale, kuna Msamvu kule, wakimbie. Uwanja wao ule una milango mingi.
Uwezo ukawaponza pale pale.
Sababu na kwa sababu sisi nia yetu tunahitaji sasa hivi mfungaji bora atoke Simba. Na za ndani kabisa anatakiwa mfungaji bora awe Bocco.
Sasa inabidi afunge goli 10.
Sasa kwenye kazi hiyo Kaboko shughuli kuna mechi ngapi?
Kwa hiyo anaanza hii anapiga 10, ijayo 10.
Mechi ngapi? Wewe mmemwona huyu kwa wapi sasa hivi huyu? Si hapa kwenda. Huyu kaambiwa. Ana shughuli sasa hivi. Akatetemea huko mkoani huko. Da iya anayo nonga da yake.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.